Kwanza mi si fan wa Man U, wacha nianze na hapo.
Ah, huwezi fan wa Man U aje na uvaji.
Mi si fan wa Man U. Nimevalia tu inakwanga night dress kwangu.
Ah!
Mi ni fan wa Chelsea. Sasa ile naenda shamba, nikienda shamba.
Ah, huyu ni adui bana. Huyu ni adui bana.
Itakuwaje watu wangu hapa? Welcome to SSTV, one of the best online TV show here in Kenya. I go by the name Curtis the DJ aka the Crowd Energizer. Kama kawaida vile niliwa show tunafanyanga best thing, yani vitu kubwa kubwa zinafanyika hapa kwa hii show. So before tuingie tu direct kwa interview, acha nipatie my colleague VJ Starboy ajitambulishe as we continue, au sio big man?
Hey, what's up my country people? It's your boy the Kenyan Star Boy aka VJ Starboy himself manze. Na leo niko happy. Ai! Hey. Nipatana na wazito. Wazito, wazito, wazito. Naona kwanza Manchester ako ndani ya nyumba. Jana kidogo mambo ilikuwa warambe. Unacheki mpaka leo tumewaletea boli.
Hebu nishike hii bwana.
Shikashika kwanza hiyo boli manze. So guys manze, remember in SSTV Kenya. So pale hivyo unaingia, una subscribe, una like na una share manze. Na remember una support your own, una support local talent manze, kwa sababu huwezi jua manze. Huwezi jua kesho utapatana wapi, huwezi jua kesho utapatana na wewe wapi manze. Kama leo naonanga tu Uria. Ai! Atakuwa anajipiga interview manze. Namuonanga tu kwa TV lakini leo. Hey. Na mzito wangu hapa hivi bana, kuna siku nilimcheki na Nyashinski. Atakuwa anatuambia mambo hapa hivi.
Mambo ya chemche.
Ina few, ina few, ina few. So sijui tuanzie wapi bro. Interview sijui ianzie wapi. Ianzie hapa kwa mkuu mwenyewe. Hey.
Yes, so nianze na introduction.
Ehe.
Kwa majina mimi naitwa, jina la M-Pesa ni Meshack Biwott, jina ya social media najulikana kama Arap Uria.
Yeah.
Yeah, that's my social media name.
He.
Uria.
Unasema ni Arap Uria mwenyewe. Salamu ya mafans kidogo ba.
Oh, nisalimie mafans.
Na lugha ya nyumbani.
Yes, wamune biikab kutit, kainaik chu kekurenon Arap Uria, ako abaibai amite yu betutab raini. Kanyo yu, so abaibai kabisa. Yes.
Ati umesema tukimaliza hapa tunakunywa chai.
Nimesema tukimaliza tunakunywa chai kwa bili yangu.
No manze, mafans. Kujeni haraka bana before show iishe manze. So wacha tupee best yetu pia hapa jiintroduce. Tumjue manze.
Yes, ni aje watu wangu. I go by the name Towett, Towett. Mi ni rapper, mi ni dad, mi ni entrepreneur. Tunafanya vitu mingi for sustenance.
Umesema wewe ni dada.
Kabisa.
Bro, salamia Ehe.
Baba yao. Unangoja utafanya nianze. Turus.
Usianze hizo.
Kabisa.
Ko sawa lakini mahali yako mazee nawapenda mahali mko. Yeah. Yeah, I'm glad to be here. I'm glad to be here.
Karibu manze, karibu.
Asante.
So guys, kama mnavyocheki tuko hapa na Arap Uria alafu na
Na Towett himself.
Towett.
Towett himself. So tunatupiga hapa story kidogo tujue more about these guys. Mali unacheki hapa niko na mpira. Hii si mnajua mkileta tu mchezo unapewa red card saa hizi.
Bana.
Ukileta tu mchezo hapa unapewa red card, tuko ndani ya security. So tuko hapa na Arap Uria. So Arap Uria, kwanza feel at home.
Thank you.
This is SSTV. Welcome. Unakubaliwa kukuja hapa every time. Si ndio? VJ, unasema nini kwa Uria?
Sasa Uria kwanza kuna time fulani bro. Niliona ulikuwa mnaenda jiji manze. Mlikuwa mnapeleka mayai.
Nini yo?
Mlikuwa mnapeleka mayai wewe na rafiki yako.
Oh. Kapket.
Ati anampeleka mayai.
Na Man U ilipigwa bro. Unataka kuniambia mlikula hiyo mayai dhati?
Kwanza mi si fan wa Man U, wacha nianze na hapo.
Ah, huwezi fan wa Man U aje na uvaji.
Mi si fan wa Man U. Nimevalia tu inakwanga night dress kwangu.
Ah!
Mi ni fan wa Chelsea. Sasa ile naenda shamba, nikienda shamba.
Ah, huyu ni adui bana. Huyu ni adui bana. Ai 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 ai.
So mimi ni fan wa Chelsea, mi si fan wa Man U. Na si nimekwambia night dress ama sasa ile naenda shamba huwa natumianga.
Na mbona umevaa jezi ya Man U? Ai ai ai.
So mi ni blue, so watu wa Chelsea msidhani kwamba mimi nimetoka. Mimi ni blue die hard. Yeah.
Himself manze. So Uria bana, nimekuwa nikicheki mashow zako bro, unaenda hadi kwanza ulikuwa England manze. Nilikucheki pale hivyo ukipiga show bana na the one of the biggest football presenter manze. Unaweza tuambia experience ilikuwa commentator. Kizungu nayo. Hey, mtanisamea.
Okay, oh, haikuwa England kwanza. Ilikuwa Qatar ile time ya World Cup. Na okay, Peter Drury ni msee mwenye Let me say I'm a mentor as much as si ati mimi nasema mimi ni commentator. Mimi ni content creator na create content sana sana ya sports. So and commentation is part of content creation. Content creation yenye unaweza create within sports. And I really appreciate him. Kupatana naye kule Qatar ilinipea exposure mingi, brand ikagrow pia. It was a nice experience, mimi naweza sema hivyo. Enye I was really really looking forward to meeting him because unajua kama unaiga mtu unatamani sana uweze kumpata, and that was the time nilifeel ilikuwa the best moment of my life kupatana na yeye.
Ni kweli.
So yeah, ni hivyo. And pia inaweza kuwa motivation to a young youth mwenye ako pale ama anyone mwenye ako kwa part ya content creation.
Ay, manze.
Imenipeleka far because kwanza nafanya na Betika.
Yeah! Kampuni kubwa.
Nafanya na Betika na wamenileta sana.
Wow.
Nimeweza kufanya kazi na SuperSport, DStv, GoTV na kuna mingi yenye bado na kuna makazi kazi yenye inakuja hapo mbele yenye naona there is, wanasema there is light.
Unafanya. At the end of the tunnel.
Yeah, so kumekuwa na light na bado kuna light. Naona kuna light bado pale mbele. So long as you are focused, you are determined, uko creative. Hii kitu inahitaji creativity, by the way.
Si mchezo.
Si mchezo, na consistency. Mtu ukuwe consistent kwa kitu ambacho unafanya. Itajipa. That's what I guarantee you, that itajipa tu.
Hey, manze. Hey, manze, yani unasikia hiyo story, kila mtu kwa hii life lazima uanzie mahali. Remember, huwezi toka tu hapa ukafika third. Eh? Manze, so lazima uanzie mahali na everyone ako na hii story, ndio uone msee amefika place amefika hapa manze, haijakuwa rahisi na haikuwa rahisi na haitaikuwa rahisi manze. So remember ni consistency na kujiamini na mambo yote inapata kuwa ni fresh barida.
Unasemanga success is a journey.
Ehe.
So unajua wafiki success is a journey because ukiona watu wenye wako pale mbele bado they wanataka bado.
Hawafikangi? Ehe. Bado anataka kufika.
So it's a journey.
Not a destination.
Hakuna destination, ni kwenda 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 kwenda.
Ehe.
So ni hivyo.
Oh, ni hivyo.
Unaanzia hapa pole pole, na usidharau mahali penye uko, appreciate mahali penye uko, embrace mahali penye uko na ukuwe hunger for growth.
Ukifika mahali. Nice.
Nimerudi.
So to my brother here Towett himself. Yes. Hey bro, kuna hii nini nilikucheki bana, Twaweza Festival bro, Twaweza concert.
Yes.
Sijui unaweza tuambia aje ulipatana aje na, what was the name of this person? Hebu nikumbushe jina huyu msanii.
Nani? Naiboi.
Naiboy. Ai!
Anakutana na Naiboi.
Bana, huyu jamaa bana nilicheki ana perform the same stage bana na Naiboi manze, na bars zake zilikuwa sure, zilikuwa bars on bars, yani ilikuwa noma sana bro. Hebu kwanza tuambie experience yako na Naiboi.
Hebu tuambie.
How did you come to meet up with Naiboi?
It's all about opportunities and being able kuwa able kucite an opportunity is crucial. So nimekuwa rapper kwa industry for a long time and nilikuwa natafuta njia ya an opportunity ya kuexpress kenye mi udo, opportunity ya kushowcase. So I came across hiyo advert ya auditions, Twaweza ilikuwa inakuja LD, that is in 2018, and they needed an artist from representing this region. They needed an artist to represent this region, yeah. So walikuwa wanafanya auditions and I was like, I was in Nairobi at the time, nikasema hapana, this could be a good opportunity. The people behind the project ni wazito, yeah. So kupata hiyo opportunity ni kitu itaweza ni elevate and kuelevate my career. So I made the journey, I came to LD, we did the auditions and luckily enough the following day nikapigiwa simu, nikaambiwa upande wa artist, I'm the one who has been chosen.
Nice, nice, nice.
Yeah. And furthermore, whoever won or got that opportunity alikuwa anapata opportunity ya kufanya collabo na Naiboi and pia kuperform live on stage. Yeah. So that's how I got there.
Experience yako imekuwa aje venye uliwork na Naiboi? How can you measure your growth venye ulianza na your growth after kuwork na Naiboi?
Yeah. First of all, Naiboi ni msee deadly. He's akona work ethic noma sana. He knows, he has serious attention to detail. Before any project itoke, yani lazima I go through the nitty-gritties na nini na nini. So it showed me perspectives zenye sikuwa nazo kwa industry na venye ya kunavigate as an artist. How to maintain a standard, yani usiji hold back kusema ah, iko sawa, iko sawa, yeah.
If I feel like hii track bado haijaweza, bado haijaweza, and I say it and I'm like, let's try this, let's try that, and imenisaidia kupolish my work.
Imeleta like imefanya like ukuwe mnoma, si ndio?
Of course, yes.
Kabisa. So Uria, naona time yetu haituruhusu. Like nilikuwa nataka nikuulize, apart from being that content creator, is there anything that you are doing apart from that?
Yeah, apart from mi ni mwalimu by the way kwanza. Lakini sijafunza bado.
Ngori, congratulations, bro.
But I'm a teacher.
Congratulations.
Mi ni mwalimu wa hisabati na jiografia.
Sabati na geography.
Hisabati na jiografia. Ukinipea maneno ya quadratic equations, simultaneous equations, longitudes and latitudes.
Ni venye hesabu inakuwa ngumu, bro.
Yeah, mi ni mwalimu wa hesabu. Pia mi ni mwanabiashara, nafanya biashara 1 2 3 pale kusupport content creation. So that's what I do.
So like hapo kwa kusupport content creation, okay, for example, an artist here hapo kwa set yetu tuko na artist hapa.
But
I'm sure you guys don't know each other. For example, this artist hapa aseme anataka support from you. Will you be able to support the guy?
Yeah, me I'm willing. So long as sasa like kama content kama msanii uniambie unataka nikusaidia aje. Unajua hata mimi nitaona if I'm in a position to help, mi nitasaidia. But if I'm not in a position, unajua unaweza niambia unisaidie hivi na mi in my ability siwezi.
Sasa
So but if I'm in a position to help you, mi nasaidia.
Unasaidia. Hey, how's the journey ya that content creation yako?
Item.
Haijakuwa rahisi. Ai, everything by the hakuna kitu yenye inakuja rahisi. Imekuwa ngumu because at first unapata rejection from the fans.
Rejection.
Hawa embrace ile content ambayo unatoa. So ilikuwa ngumu sana nikianza because unapata rejection. Mpaka hata mimi nilikuwa nimejiambia mbona najiforce kwa hizi vitu. Ni heri uachane nayo. But at least nilikuwa determined sana, nasema okay, hata kama sita achieve anything, at least mi kama mimi mwenyewe nitajiambia nilifika mahali. Hata kama sita achieve anything in terms of content creation, nita feel proud of myself nikisema okay, hata kama siku achieve nilifika mahali. So nikajiambia let me go for it, mahali itanifikisha ni sawa. But I thank God, pia maombi inasaidia sana. Mimi ni mtu na believe in prayers. Mnavyoona mimi ni mwalimu wa Sunday school kwanza, unajua?
Naam.
Mimi ni mwalimu wa Sunday school. Though sijafunza juu kwa BCBC nini, but I'm a Sunday school teacher.
Ma shughuli ehe.
So kitu nasema maombi pia inasaidia sana as part of growth.
Unacooperate aje na mafans? For example, fan amekuja amekuwa overexcited. How do you deal with that situation?
Me, I normally interact with my fans.
Okay.
Akikuja mi na interact. Unajua at times ni challenging by the way. Juu fan anaweza kupata uko kwa mood yako yenye ni zero mood, hautaki hata mtu.
Ni challenge.
But sasa ndio asiseme uko na madharau.
Lazima tu.
Inabidi.
Lazima tu.
Inabidi tu uchange ile tu ukue jovial, ongee na yeye, piga picha and you are done with it.
So hii boli ndo inakuanga like your
Hii natumianga kwa content creation. So, kwa content creation kwa mtu mwenye acha nieleze mtu kwa content creation, like for me kuna content mi nafanyanga na Gogo Small basing on nisema aje family setup. So mi nakwanga kama mwanaume, yeye ni kama the wife.
Oh,
But na so kwa mtu akitaka kuingia kwa content creation, kwa mwenye ako pale nje, try to know your niche iko wapi, ni nini unaweza fanya the best. Kama unaweza act vizuri kwa soja, go for it. Kama unaweza act vizuri kwa a certain character, go for it.
Go for it.
So mimi nilichoose your character because I saw it from my grandfather. Mi niligrow na my grandfather.
Okay.
So as time goes, nikakuja nikapata character ingine hiyo sasa. Ya tuseme ya Peter Drury. Nikapata hiyo. As time goes pia nikapata ya ref. Nasema sini content yenye naweza fanya because since most of my fans are the people who love football. Nikajiambia naweza fanya content ya ref. Na naona watu pia waka embrace.
Accept.
So yeah, it's always good being flexible. Usikuwa unakalia upande moja sana, watu watakusema sema ah, hapana. As much as kuna watu wengine hawatataka, kama sasa kwa mafans wangu wakiona nikifanya kitu ya mpira, kuna wengine hawataki.
Kabisa.
Hawataki kabisa.
Hawataki. So we try to balance.
So nikuulize hapo mwali wanakataa, for example pale Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Pale lazima kuna positive comments na negative comments.
Iko.
Una deal aje na that?
Iko na negativity iko.
So how do you deal with
So hiyo ni kitu yenye mtu unafaa kujua kwanza ukiingia kwa field of social media, let me say. Negativity iko sana, watu wanaongea mbaya. But for me, mi nilijiambia, mi I don't reply. Mi huwa si reply mtu mwenye anaongea mbaya. As much as kuna time unaona hapana, huyu naye amekuja sana,
Huyu na
Hizi get
huyu amekuja sana, una feel nimfanyie nini, haujui ako wapi tu shida.
huyu naye kuna venye
At times naonanga najaribu kureply, nasema acha tu, acha ikae na delete. So it's always ni kuwa discipline. Acha niseme hivyo, kuwa discipline, because when you start creating ile commotion na mafans, itakuletea mashida. So for me, I normally prefer nisirudi. I take it as a, ukiniambia kitu mbaya najua inani affect, I take it as a joke.
As a joke.
Naweza cheka, nifanya aje na inaenda hivyo.
Joke. Unaweza pia hata mwingine red card kwani?
atoke nje ya game.
So before tumalize, shika tu simu, shika tu simu, no problem, no problem.
No, acha tu.
So bro, anaitwa Towett himself bana. Nimekuona ni kama you're so close to Nyashinski bro. Najua utashangaa nilijua aje hii story.
VJ, VJ.
Lakini nimekuwa nikidigi.
Leta kidogo. Kuna breaking news. Manager wa nani anapiga simu, anasema time, time, time.
Anapiga simu. Anakwambia time ni mbaya.
Kuna mahali tunakimbia.
Wanakimbia, kuna mahali wanakimbia, so itabidi tumcut kidogo, tumrelease, alafu ndo tuendelee na interview.
Release.
So Arap Uria, we are grateful to have you in our show.
Yes. Thank you. Tumegongana na hata mimi nashukuru. Tumepatana tu hapa lakini it's always good kuinteract.
Kabisa.
Tutatafuta time we plan a good interview, tufanye full.
Na msiseme mimi ni fan wa Man U, ni kama nimevalia hii.
Wewe ni fan wa Man U.
Tafadhali, mimi ni wa Chelsea. Mimi ni wa Chelsea.
Umesema hii ni ya kulala.
Hii ni ya kulala tu.
Aki umetudharau.
So ama nitumie kama towel. So mimi ni fan wa Chelsea.
So before uende, hebu tuambie three things that makes your brand penye imefika saizi.
Kama vile nilikuwa nimesema, consistency, being creative na kuweka maombi.
Kabisa.
Kabisa.
Thank you so much.
Amin.
Manze, huyu amekuwa Arap Uria akirepresent SSTV, akirepresent Eldoret manze. Remember Eldoret is the home of champions manze.
Champ. Na ni sit.
Yeah.
Kabisa. So VJ, wacha mimi ni release Arap Uria, alafu narudi bado tuendelee na interview.
Yes sir. Ehe, we mrelease. Si ndio?
Si ndio?
Sawa, nimeshukuru baba.
Thank you so much.
Thank you. Muendelee kufanya kazi poa.
Fikisha salamu yangu kwa Peter Drew.
I wish you the best pia baba.
Pleasure maze, pleasure.
Thank you.
Si ndio?
Thank you.
Kabisa.
Haya, asante baba.
Haya. So bro, nimebaki na wewe sasa hapa hivi.
Yeah.
Life imekuwa fiti.
Tuendelee.
Manze, so tulikuwa tunaongelea Nyashinski bana. Hey! Bro, unakaa na goat bana, the goat himself. Eh? Unajua Nyashinski venye ni mnoma bana.
Yeah, Nyashinski is
So hebu niambie, as in ulikama hapa aje kumeet na Nyashinski na venye umekaa naye, like umeona aje story yake? Ama huyu si Nyashinski?
Yes, ni yeye. I work close with his producer. The producer is worked with for most of his hits, who's worked on most of his hits, Sedo.
Oh, so huu utoa music yako kwa Sedo?
Wenye wanamjua Sedo, yes, kuna projects nimefanya na Sedo.
Ngori.
Yes, mob ziko underway zinakuja. Sedo is an amazing person. Aliniintroduce kwa industry nini na nini. So through him I got to meet most of these prominent artists kama Nyashinski, kina Bien, kina Naiboi na nani.
Kama nani? Hey. Hey.
And it was a privilege and an honor because nililearn vitu mob sana from them while being at the stage that they are at in their careers. So ikabidi niangalie nione what can I borrow from what they are doing and implementing in their work. Yeah.
So uliborrow nini hapo?
So
Uliborrow nini?
mazee, so wamejipanga mazee, wamejipanga, wako na system zao zenye zinahakikisha job zao zina move.
Zenye zina work.
Wako na network fiti pia wao wenyewe among themselves wana coordinate vizuri, wanasaidiana where need be. Mazee.
So kwa event bro, kuna hizi bus zenye uli nimezisahau juu ni bus zingine authentic sana. Yaani ziko hapa hivi bana.
Which one?
Kwa Twaweza bro.
Twaweza, from Twaweza, yes.
Hebu tutupie bars kama tatu hapa hivi bana.